Naam, mabibi na mabwana watazamaji wa Asili TV Online, mambo vipi? Mambo ni aje? Mimi naitwa King Drama Boy. Karibu tukupe utaratibu wa story ambazo tunaziweka kila siku kama kawaida, kama dawis. Maana Asili TV kazi yetu sisi ni kupa info zote za entertainment, sports, matukio ya siasa, matukio ya serikali na maeneo yote. Kazi yetu kukuinfo. Asante kwa kuendelea kushare, kulike, comment pamoja na kusubscribe channel yetu ya Asili TV Online. Asante kwa kutoa shavu la kutosha, endelea kututazama kwa sababu tuna mambo mengi mazuri sana 2026. 2026 tumejipanga sana kwa ajili ya kupa matukio yote kwa ukaribu kwenye michezo, matukio yote ya burudani, movies kama kawis, kama dawis. Bana, leo tuna story na info ambayo tumekuletea leo kuhusiana na kongamano kubwa sana la muziki wa Injili Tanzania. Tuna mmoja kati ya msanii ambaye anafanya vizuri sana kwenye industry ya gospel Tanzania ambaye anatokea Morogoro, hasa katika wilaya ya Gairo, si mwingine anaitwa Yona Chilolo. Maana ana jambo kubwa sana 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 mwezi wa sita inshallah, tarehe 26 pale Gairo katika viwanja vya shule ya msingi Gairo. Maana kaa tayari, get yourself ready, matukio ni mengi sana, story ni nyingi, usiondoke kwenye channel yako. Mimi naitwa King Drama Boy, niko na
Kona Bright Pasha.
yeah, mwanzo mpaka mwisho, endelea kutazama, usiondoke.
Yes. Yes, naamini kipindi kitakwenda vizuri.
Yes.
Hivyo pia Yona Chilolo naamini siku hiyo itakuwa ni kihistoria, maana mwenyewe amesema kwamba anaenda kufanya tamasha la kihistoria katika mji wa Gairo, inaenda kuandikwa yani kwa mara ya kwanza, si ndio?
Historia inaandikwa bwana. Okay. Yeah.
Lakini lengo na madhumunio kwamba Yona kufanya tamasha kama kubwa kama hilo, lengo lake na madhumunio ni nini yani?
Yes. Yeah, of course, Yona ni mmoja kati ya wasanii ambao wakubwa. So kwenye industry ya muziki wa Injili, usipokuwa na vyombo vizuri ambavyo vinatoa saundi nzuri na bora kabisa, usikivu mzuri, umeona setup nzuri ya jukwaa, saundi inakuwa bora, huwezi kuwa bora.
Yes.
Kwa hiyo amekaa amefikiria, ameona ana watu wake ambao wanamsupport sana upande wa Gairo, wilaya ya Kilosa, umeona. So ameona sio vema andae tamasha kwa ajili ya kupata vyombo vizuri na bora kwa ajili ya kusambaza neno la Mungu kupitia njia ya uimbaji. Ndio dhumuni kubwa bwana Bright juu ya kutengeneza ama kuandaa hilo tamasha kubwa. Ni amewaza, na of course nafikiri kati ya kesho kesho kutwa tutakuwa pia na interview yake, atakuja kuzungumza pia kwa ukubwa zaidi. Kwa nafikiri kwenye leo tunataka tufanye tu promo juu ya hilo jambo, lakini nafikiri ni juu ya uchangishaji wa kupata vyombo vya Injili ili kuweza kutembeza neno la Mungu kwa uzuri zaidi.
Naam. Yes.
Nafikiri ndio hivyo nime
Ya, Yona Chilolo nafikiri bado sijaelewa kiundani namna ambavyo anaenda kuendesha tamasha lake kwamba litakuwa la public ambalo au litakuwa lina kiingilio, yani hapo bado sijaelewa elewa. Kama presenter labda pengine unaweza ukanielewesha kupitia Asili TV, na Asili TV ilisema kwamba itaungana moja kwa moja nawe katika kila hatua itakayoweza kunyanyua mguu wake Yona Chilolo mpaka hatua ya mwisho. Lakini presenter, nadhani unaweza ukanielezea kwamba Yona Chilolo inakuwa pana gharama gani katika kiingilio, aidha inafanywa public tu.
Of course kwanza ni kitu ambacho nimeona kwenye posters hapa ni kwanza ni shukrani, anapeleka asante kwa watu wa Gairo kwa sababu kule ndo wamemlea na wamemkuza, wamempandisha kwenye industry ya muziki wa gospel. Lakini pia ni miaka 15 ya shukrani of course toka aanze kufanya muziki wake wa Injili. Kwa hiyo ni namna gani ni tamasha ambalo nafikiri sikumbuki kama yeye mwenyewe tukija kumuuliza atakuja kutuambia ni la ngapi, lakini of course naona ni kubwa kuliko yote ambayo amewahi kuyaandaa. Kwa hiyo kwanza kupeleka shukrani kwa wakazi wa Gairo na mkoa wa Morogoro, lakini pia ni kwa ajili ya kwenda kuomba changizo la kupata vyombo vya uinjilisti. Nafikiri na pia sikuona kama kuna kiingilio, ni jambo ambalo litakuwa halina kiingilio. Kwa hiyo wakazi wote wa Gairo na viungo vyake vyote, kata zote za Gairo, Wakaguru wa kutosha, yes, wote watiririke pale kwa sababu hakuna kiingilio.
Yeah.
Na kingine pia ukiachana na yeye mwenyewe pia kama ni man of the match, kuna watu ambao wanamsupport.
Yes.
Na hapa pia tuweke wazi, tunaye pia muimbaji Sloma ambaye naye pia ataperform, tutakuja kupata naye story, yes, kuhusiana na maandalizi yake yakoje kupata nafasi ya kuperform kwenye jukwaa kubwa la kihistoria Morogoro.
Wanamsupport wa kwenye FC Roma, FC Roma Yeah. Roma, nadhani wewe pia ni mmoja wapo wa watu ambao wamealikwa katika uimbaji wa gospel wa Bwana Yona Chilolo. Na nadhani kwamba sisi pengine sisi ni mapresenter tu, naamini hivyo, lakini wewe unaweza ukajua moja kwa moja kwamba katika tamasha hili limeandaliwa andaliwaje, limepangwaje na itakuwa kuwaje. Unaweza ukatuelezea sijui eti hapo kupitia kipande hicho hapo.
Nishukuru. Tamasha limeandaliwa na mtumishi wa Mungu Yona Chilolo. Ameanza ni muda mrefu, maana Nimekutana naye mara nyingi kwenye mambo ya gospel, sababu na mimi ni mwimbaji, kwa hiyo ninamfahamu Yona Chilolo kama mwimbaji mwenzangu, lakini pia nimeenda kwenye matamasha yake mengi mengi, kwa hiyo ninamfahamu kama ni mwimbaji ambaye kwa kweli kwa sasa hivi ni mwimbaji mkubwa ambaye anategemewa katika viunga vya wilaya ya Gairo pamoja na Tanzania nzima.
Ndio. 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 Ya Gairo na mkoa wa Morogoro. Yeah, anawakilisha.
Ni rafiki yangu sana kwenye mitandao ya kijamii, kwa hiyo tukamsapoti mwenzetu.
Mimi nadhani pengine ningejaribu kuuliza kiufafanuzi zaidi au nipate ufafanuzi zaidi kulingana Yona Chilolo anakwenda kuandika historia yake kwa mara ya kwanza katika mji wa Gairo. Amesema mwenyewe ni tamasha kubwa la kihistoria, si ndio? Kwa mara ya kwanza. Na wewe ni mara ngapi labda pengine unashirikiana naye katika kupanda katika majukwaa, kumsapoti aidha yani kumsapoti kiufupi tunazungumza hivyo. Ni mara ngapi labda unapanda naye katika jukwaa moja?
Nimekutana naye katika makanisa mbalimbali kama mara mbili, lakini pia Yona Chilolo ni mwimbaji ambaye naweza nikasema kwa asilimia kubwa Mungu amemwezesha. Amesikika kwenye viunga mbalimbali vya hapa Tanzania, na naye ameanza kama sisi tu tulivyoanza, tunavyoanza.
Ndio. Yeah.
Kwa kweli ni jambo ambalo ni la kihistoria. Ukisema kihistoria ni kihistoria kweli. Hajawahi kuandaa tamasha kubwa la design hii la kutimiza labda miaka 15 au kuwashirikisha wadau mbalimbali kutoka viunga mbalimbali na kutoka sehemu mbalimbali.
Mbalimbali. Mbalimbali.
Kwa hiyo katika hii Tanzania kwa asilimia kubwa hili tamasha linaweza likawa ni la kihistoria kwa sababu Yona Chilolo amekwenda kufahamika kuanzia mwaka juzi, mwaka jana. Kwa hiyo anazidi kutoa nyimbo ambazo zinawabariki watu, nyimbo inawabariki watu. Kwa hiyo ni jambo kubwa la kihistoria. Anavyosema kihistoria, kweli ni kihistoria. Ni watu wengi ambao watakwenda kuhudhuria, ni waimbaji wakubwa watakao kwenda kuhudhuria kwenye ile tamasha.
Ndio. Okay, sawa, nimetoka kuelewa FC Roma. Tunakwenda kwa King Drama ambaye ni presenter namba moja katika, ataongoza gurudumu hilo siku hiyo hapo Gairo, katika hilo tamasha kubwa la kihistoria. Nadhani King Drama patakuwa na wasanii wengi sana nadhani.
Yeah, of course.
Na bwana Yona Chilolo amejiandaa sana.
Yeah, of course.
Amejiandaa sana. Nadhani unaweza ukamalizia labda pengine kuna chochote pengine tumetoka ukikosea katika hiyo siku itakuwa kuwaje, kwa sababu wewe ndo presenter namba moja nami.
Of course ni jambo kubwa sana la kihistoria katika mkoa wetu wa Morogoro, na ukiangalia sisi Dumila tumebahatika kwa kuwa na mwimbaji mkubwa sana wa nyimbo za Injili Tanzania, si mwingine ni Malkia Rose Muhando.
Bila shaka.
Sasa hivi tumeshaanza kupata mfalme ambaye naye anawakilisha vizuri mkoa wa Morogoro. So mimi niwaambie tu mabibi na mabwana, ladies and gentlemen, wakae tayari kushuhudia moja kati ya performance nyingi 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 sana.
Ndio.
Tumelist hapo Yona mwenyewe anakuwepo, kuna Siloma kutoka Dumila Morogoro, kuna wasanii ambao wanatoka Kenya.
Ndio. Ndio.
Imagine mzee, watu wanatoka nje ya mipaka ya Tanzania. Of course ni jambo kubwa sana. Mimi mwenyewe of course nitakuwepo pale, Asili TV Online itakuwepo, Media Kibao itakuwepo.
Ndio.
Of course mambo ni mengi sana, usipange kukosa kwa sababu hakutakuwa na kiingilio.
Du.
Tarehe itabakia kuwa tu ni moja, mtazamaji wetu, tarehe 26 mwezi wa 6 2026 pale katika viwanja vya shule ya msingi Gairo, Gairo yenyewe.
Naamini kabisa.
Umeona bana, so watu wajiandae.
Bwana. Hivi kumbe Rose Muhando alikuwa ametokea Dumila hii.
Yeah, ni Wadumila. Kwa hiyo hata kwenye interview zake zote ni Wadumila. Kwa hiyo tumeshapata wawakilishi wakubwa ambao sasa wanatuwakilisha vizuri sana kwenye industry ya gospel Tanzania.
Na sasa anachipukia tena FC Roma.
Yeah. Yes, na Siloma pia yupo naye kutoka Dumila, lakini pia na Chilolo pia watu ni mtu pia wa Dumila, familia yake iko Dumila. Kwa hiyo of course watu Dumila tunaondoka. Mimi nikushukuru sana kwa wewe ambaye umetazama Asili TV Online mwanzo mpaka mwisho. Mimi naitwa Kid Maboy, asante kwa kuwa pamoja na sisi kutazama, kuangalia, kucheck matukio yote ambayo tunayarusha. Tupo kwenye sport, tupo kwenye entertainment world, tupo kwenye michezo, burudani, sanaa, movies, matukio ya kijamii, kisiasa. Kama kawaida, kama dawa hizi, endelea kutazama Asili TV Online kwa sababu ni moja kati ya channel bora sana ambayo inatokea mkoa wa Morogoro, Tanzania. Mimi naitwa King Drama, asante kwa kushare, kucomment, kulike pamoja na kuwa subscriber wetu. Asante, tukutane kesho kwa sababu pia kesho na mastori ni mengi sana, na yeye mwenyewe pia Yona Chilolo anakuwepo pamoja na sisi.
Ndio.
Mimi naitwa King Drama Boy, nilikuwa na Bright Pasha, lakini pia Sloma nyuma ya kamera ni mkurugenzi mwenye CEO Hassan Dunda.
Tutakuwa naye Pasha.
Asante and big shout to you. Next time, see you.
Okay, tumetoka kukuelewa bwana King Drama. Tunasema kwamba tuwe pamoja na Asili TV Online. Ni kazi ni kwako.
Yeah.